TZ Trends tumeweza kufika katika eneo la Tandale kwa Mtogole ambapo ndipo ulipo msiba wa Sam Wa Ukweli. Tumeweza kukutana na meneja wake Sam Wa Ukweli Amri the Business. So tunaenda kuongea naye mawili matatu, anaanza kutufahamisha kuhusiana na swala zima la msiba wa Sam Wa Ukweli. Kwanza TZ Trends inatoa pole za kutosha kwa familia na ndugu na jamaa wa Sam Wa Ukweli.
Asanteni sana, tunashukuru.
Okay. Baada ya kifo cha Sam Wa Ukweli, maswali yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la chanzo cha kifo cha Sam Wa Ukweli. Mashabiki wamekuwa wakioji Sam Wa Ukweli ni kipi ambacho kimemsababisha mpaka kufikia umauti wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akiongelea swala lake kwamba hivi hivi hivi. So tunataka tufahamu kuhusiana na swala zima la chanzo cha kifo cha Sam Wa Ukweli.
Sam alikuwa anaumwa, Sam alikuwa anasumbuliwa na malaria pamoja na UTI ambayo ilikuja baadaye ikawa sugu. Tulimtibu malaria iliondoka, lakini pia dawa za UTI alimaliza, na baada ya kumaliza akawa yuko sawa na akawa anaendelea na movement zake za hapa na pale. Ndio tulikuwa tunacheki ili akapima tena UTI kuangalia kama bado anayo, kama anayo tuendeleze dawa, lakini haikufanikiwa hivyo kwa sababu yeye mwenyewe pia kulikuwa kuna project yake kwenye hiyo studio ya Bison ambako huko ndo alimkotia umauti. Majuzi aliniambia bwana, nina project pale, inabidi niende pale nikafanye. Nikamwambia basi kutokana na hali yako utaweza kwenda peke yako, kwa sababu mimi naelekea Kinondoni na huku ni Mabibo, twende mimi nikuache pale alafu mimi nitaenda Kinondoni. Kwa hiyo nikachukua usafiri tukaenda pale, nikamwacha studio, mimi nikaondoka zangu nikaendelea na mambo yangu. Hiyo ni majuzi. Kwa hiyo juzi alilala kwa mkia jana pale studio. Ndio jana usiku nikapigiwa simu mishale ya saa 3 kama na nusu kuambiwa bwana Sam hali yake si nzuri, anaumwa. Nikamwambia sawa, sasa kama mtu anaumwa cha kwanza anatakiwa apelekwe hospitalini alafu ndo mwanze kutoa taarifa. Kanambia ndio, basi wewe njoo hapo hospitalini, hapa nani, hapa studio Mabibo. Nikamwambia sawa, mimi nakuja, lakini ningeomba nyinyi mwanze kuelekea hospitalini wakati mimi nakuja. Wakaniambia kwamba no, wewe njoo tu hapo studio. Basi mimi nikatoka nikaja studio. Wakati nakuja studio wananipigia simu wakaniambia bwana please Amri, rudi nyumbani kamchukue mke wake Sam, njoo naye hospitalini Sinza Palestina. Nikamwambia sawa, hamna shida. Mimi ikabidi nirudi niende kwa mke wake. Kabla sijafika anapigiwa tena simu, naambia bwana Sam hatuko naye. Kaambia bwana acha kuniactia movie bwana, acha mambo yako. Oh kweli bwana hivi na hivi. Ambia no, mpaka mimi nifike nihakikishe. Msimpigie mtu yeyote simu kumwambia juu ya swala hili kwamba Sam kafariki, mkaanza kuzua taarifa na vitu kama hivyo, mpaka mimi nifike hapo na niidhinishe, sababu kabla ya hapo washanipigia wasanii wengi, kina Diamond, kina Tundaman, kina Prostar, wasanii wengi walinipigia kutaka kujua swala hilo, lakini na manager Maneno ambaye ndo nilimchukua kwake alinipigia pia, lakini nikamwambia brother, mpaka mimi nifike nihakikishe ndio nitoe taarifa kamili. Kwa hiyo nilifanikiwa kwenda mpaka hospitalini hapo Palestina. Kweli nimefika Palestina nikamkuta, nikaona mwili wa marehemu. Nipo sasa nilipopiga simu za uhakika kuwapigia ndugu zake ambao wako Bagamoyo, kuambia kwamba ndugu zetu Sam hatuko naye, na wale wasanii ambao walikuwa wananipigia ilibidi na mimi niwapigie. Lakini pia ilipofika saa 7:10 na mimi ndo nilipoposti kwenye peji yangu ya Instagram kifo cha marehemu Sam Wa Ukweli. Kwa hiyo ni hivyo bwana, ndugu yetu katangulia mbele ya haki.
Okay, before that masaa matatu ambayo yalikuwa yamepita uliweza kuposti ujumbe fulani katika page yako ya Instagram na kuandika ujumbe ambao ulisema kuna sometime mtu unaweza ukakosa sijui uwepo, labda mtu uwepo wake ukikosekana, yani design kama uliweza kutabiri hichi kitu. Sasa unaweza ukaielezea labda ilikuwaje?
Ni kweli ile niliandika Baada ya ilikuwa ni majuzi siku kama 4 nyuma, sababu kulikuwa kuna show tupate. Kulikuwa kuna show tupate za sikukuu hizi, lakini ilikuwa tusha confirm tayari, lakini saa moja akanipigia akaniambia, brother, no, usi accept hiyo show kwanza, kwa sababu naona kama hali yangu haiko sawa sana, sio kachukua hela ya watu afu nikazidiwa kama mengine. Nikamwambia sawa, hamna tabu. Kwa hiyo jana nilikaa nikafikiria vitu vingi, kwa sababu Sam ni mtu ambaye almost 24 hours nakuwa niko naye. Ushanifahamu, unajua ukiwa na uhitaji wa mtu kuna vitu unaweza ukawa unafanya, una lose, afrani hayupo, mnataniana, mnafanya nini. Kwa hiyo utauhitaji uhitaji wa mtu pale unapoona hayupo. Kwa hiyo niliguswa na vitu vingi kuandika ule ujumbe, na kweli nimepost ule ujumbe, baada ya masaa matatu tena ndo napata taarifa hizi tena za msiba. Nikazimuiana na ule ujumbe.
Okay, pia before that pia kipindi yuko studio pale aliweza kuongea na mdogo wake ambaye mdogo wake alimwambia niko studio naingiza vocal na hii nyimbo ambayo naingiza ni nyimbo kali sana na nahisi inaweza ikawaliza watu wengi sana. Unahisi kwamba Sam Wa Ukweli alikuwa ametabiri kifo chake pia?
No, siwezi kuwa na uhakika wa hicho kwa maradhi ambayo alikuwa anaumwa. Malaria na UTI ni ugonjwa ambao kila mtu anaumwa, hata mimi leo nikaumwa, nikajitibu, nikapona. Lakini atasema mengi, lakini end of the day siku zikifika zimefika. So yatazuka mengi, yatasikika mengi, lakini mwisho wa siku tukubaliane tuna hali kwamba bwana ndugu yetu tumempoteza. Lakini hizi habari ambazo zinaendelea kutrend kwamba sio Sam hivi, Sam hivi, hizi habari hazina ukweli ndani yake, kwa sababu Sam ni mtu ambaye niko naye zaidi ya miaka 2 na hajawahi kuniambia swala kama hilo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshtushwa sana kusikia hizi taarifa ambazo kazitoa huyu bwana mdogo.
Sawa sawa. Pia Sam Wa Ukweli ameacha watoto wangapi?
Sam Wa Ukweli kaacha mtoto mmoja na mke.
Okay, shukrani sana. Una nini cha kuambia mashabiki wa Sam Wa Ukweli?
Mashabiki wa Sam Wa Ukweli nataka tu niwaambie kwamba tuwe pamoja kwenye kipindi hiki kigumu. Tuna majonzi kuondokewa na ndugu yetu, kwa sababu tulikuwa tuna malengo makubwa na mambo mengi ambayo kuwafanya. Pia tulikuwa tunataka tuwaletee chakula cha masikio yao baada ya Ramadhani kuisha. Kulikuwa kuna nyimbo ambayo tayari tushaiandaa tuachie, baada ya kuachia tuachie video, lakini ndio sisi tumepanga yetu na Mungu kapanga kwake. Kwa hiyo baada ya mazishi hizi taratibu nyingine tutakuja kwenu kwenye media kwamba tunafanyaje, kwa sababu Sam alikuwa ni msanii na alikuwa anaishi kwa ajili ya muziki, ana mke na ana mtoto. Kuna mambo ya YouTube, kuna mambo ya wasafi.com, kuna mambo si ya Boom Player, si kuna mambo ya Mkito, huko kote kuna pesa ambazo ni za Sam kwenye muziki wake. Na kule tulikuwa tumeandikishana mikataba kwamba 100%, 60% ni ya Sam, 40% ni ya kwangu. Lakini mimi kwa nilivyoguswa na msiba huu kwamba najitolea hata zile asilimia zangu ambazo nitakuwa nachukua zote nitampa tu familia yake, mke wake na mtoto wake imsaidie, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilivutiwa kufanya kazi na Sam kwa ajili ya kumsaidia kuwa kwenye wakati mzuri na hivyo.
Shukrani sana pia kwa mashabiki wa Sam Wa Ukweli ambao wangependa kufika katika msiba huu, wanatamani waweze kufika katika msiba wa Sam Wa Ukweli. Unaweza kuwapa ratiba ya msiba au ratiba ya mazishi?
Sasa hivi tuko hapa Tandale, Tandale au ni Tandale kwa Saidi Yanga. Kuhusu taarifa kamili za mazishi sitakuwa nazo, labda mhusika mkuu ambaye ni mjomba wa marehemu ndo atakuwa na taarifa zaidi. Kwa hiyo tuendelee tu kuwasiliana, nadhani tutapata info zaidi kwamba saa ngapi, muda gani tutasafirisha maiti kwa ajili ya kuzika, kwa sababu tunatarajia kuzika Bagamoyo, kiwango ambako kule ndo makazi yake na alifanikiwa kujenga nyumba kule Bagamoyo.
Thank you for your time.
Okay, sawa.